Mtani mimi nasema ukweli.
Wewe unasemaga ukweli.
Mimi mtani simpe asilimia, yani katika asilimia 20, yani sio 100, 20 ya 20, asilimia 20 nampa moja.
100. Hai katika 100 unampa ngapi? Kwenye asilimia 20 unampa moja.
Nampa moja.
Katili.
Kwa sababu ya nini? Mimi najua mpira, japo hapa wananiona kana naongea ongea, mimi najua mpira. Nimezaliwa kwenye familia ya mpira. Na mimi na maluani ya mpira. Nikiangalia mpira najua hii mechi ngumu, hii mechi nyepesi.
Ngoja kwanza, unaposema una maruano ya mpira unamaanisha nini? Watu wengine wanakuwa sisi hatujakuelewa.
Mimi na mashetani ya mpira kwanza.
Kwa hiyo anakuwa anakuambia kitu fulani.
Mechi ya wa Yanga mechi waliharibu hapa.
Maruani alikwambia.
Na niliwaambia Yanga ikitoboa hapa. Niliwaambia Yanga ikitoboa hapa na ikienda kutoboa kule, maana hapa goli 4 lilitakiwa wafunge Yanga. Yanga walitakiwa wale wafunge hapa goli 4 au 3 bila.
Ndio.
No majibu.
Ndio.
Mimi siku ile sijaenda uwanjani, sijaingia kabisa uwanjani. Nilijua leo biashara kwangu ngumu.
Ndio.
Kweli vioda vya Yanga nilishia navyo nje. Kusema kweli nina mpenzi wa Mungu.
Sawa.
Nimekaa pale Taifa nikamwambia hivi mechi Yanga atoboi. Watu niliwaambia hata kama leo ataniangalia atasema kweli dogo aliongea.
Ndio.
Wenye bodaboda pale ukienda Taifa pale kuwauliza atakwambia kweli yule jamaa aliongea. Nikamwambia mechi atoboi Yanga.
Maruani alikuonyesha.
Akishinda Mayele basi majamaa anachomoa. Niliwaambia hivi akipata Mayele goli wale majamaa wanachomoa. Kweli Mungu si Asumani ikatiki, Mayele akapiga goli. Sijakaa sana dakika 60 na kadhaa goli nachomolewa. Jamaa akanibeba akaniambia ulijuaje? Nikamwambia mimi najua mechi hiyo. Jinsi ilivyo naijua. We mchawi? Nikamwambia sio mchawi. Na hapo tuache. Kule wale majamaa ni hatari.
Sasa Maruani amekwambia nini kule?
Kule Yanga kule, yani kule amepona pona, yani amebana. Yani amepigwa zaidi 3.
Hapo ndo kabana.
Yani hapo kabana. Kwa sababu wale majamaa nimeangalia mpira wa Ethiopia. Wale majamaa wanashambulia kwa kasi, wa Ethiopia wote walirudi nyuma, wote mabeki. Sawa? Haya niambie Yanga pale beki nani?
Wewe ulipotazama wataweza pale kuzuia.
Yanga pale beki hakuna. Yanga pale beki hakuna kuwazuia wale majamaa. Na yule jamaa aliweka kiduku yule alitufunga goli la Eda. Yule mechi hajacheza, alikuwa ali majeruhi Kongo hapa alipata majeruhi wachezaji wawili. Na wameanza mazoezi. Wameanza mazoezi wale majamaa.
Kwa taarifa kwamba yupo huyo sasa.
Yupo huyo mzee wa Eda, tolu limepanda juu kama mlima wa Kilimanjaro. Wapo wawili, na yule jamaa aliucheza hapa na yule hajaucheza, wale wanaingia wote dabo wale. Kwa hiyo kwa maana hiyo kuna beki gani wa kuizuia kuwazuia wale mafuadi? Sawa. Mimi kwa Yanga siwapi nafasi.
Ndio.
Na Yanga kitoboa, nimewaambia, naongea tena hapa, navaa jezi ya Yanga, waninunulie jezi, navaa naenda kuwashangilia uwanja wa ndege.
Unasema
Naishangilia uwanja wa ndege Yanga.
akitoboa
Akitoboa kule, mimi siku hiyo nitakuwa Taifa ndo, yani uwanja wa ndege ndo wa kwanza nafika pale. Naishangilia. Nakumbuka 2000 na ngapi na 8 na 9 Yanga alivyotoboa shirikisho, walivyoingia kwenye makundi, nilikuwepo pale.
ulivaa jezi.
Walilazimisha nivae jezi, nikamwambia sivai jezi. Unaionaje Yanga? Nikamwambia Yanga ni tamu, ni Yanga nzuri. Jina hilo wamelipata kwangu mimi, Yanga tamu. Na viongozi wameliiga hilo. Nikamwambia Yanga ipo vizuri.
Yanga tamu.
Yanga tamu. Unasemaje Simba? Nikamwambia Simba mbovu, niliponda pepe Simba yangu.
Wala hata hukuona aibu.
Sijaona aibu. Huku na vioda vya Yanga na biashara za Yanga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi akitoboa Yanga jezi pale waninunulie jezi, mimi naitimba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Cheusi. Wananijua sana Cheusi hadi watu wa Yanga.
Bwana, asante sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.